Yue bana, vipi mfuatiliaji wa hii channel pendwa kabisa ajifunze mix kutoka kwa Producer Daizo. Bana, tumekutana kabisa katika project yetu ambayo tulianza muda mwingi, tulifuatilia episode ya kwanza, ya pili, ya tatu na nne, lakini tukaja episode ya tano. Leo tutakuja kufundishana namna nzuri sasa ya kufanya mastering katika project yetu ile ambayo tulianza kufundishana mwanzo kabisa. Hapo tunaenda kufanya mastering. Mimi nime save, nime export wave nikapata kitu kama hiki hapa. Kwa hiyo nikiplay hivi utaona ina sound katika mita ya hawa hapa Cubase Pro 13, utaona kabisa na sound katika hali nzuri. Okay, bila kupoteza muda hapa nitaingia kuchukua mita yangu. Mita yangu nitaiweka hapa na tutaanza kupiga mastering tuone mziki kama utatoka sawa. Mita itaiweka hapa. Kuna vitu sasa hapa nataka nikuelekeze. Kwa nini tunapiga mastering? Kuna sehemu hizi hapa ambazo zinakuwa nene sana. Hizi hapa nitaziwekea alama ili uweze kuziona vizuri. Okay, kuna hizi hapo sehemu zinakuwa nene sana. Ukisikiliza hapo utaona
Telelianje kuloma ngoma ose abechia.
ukija hapa
Naito
sasa tunataka tupige mastering kitu chote yani iende sawa sehemu pote kabisa palingane. Pale ambapo kuna sauti ya chini pavutwe, lakini pia kwenye sauti kubwa pashushwe chini ili mziki unyoke katika level nzuri. Okay, tunafanyaje sasa? Kuna plug ambazo tunaenda kuzitumia hapa. Nataka nikuonyeshe mastering nyepesi tu. Tulifundishana kwa kutumia iZotope namba 10, 11, lakini leo sitatumia hiyo. Tukuja tutumie kitu cha pekee tofauti. Nitachukua nani maslat. Okay, nitaweka maslati yangu hapo.
Baambiwa
Kabla sijachokonoa maslati automatic tu jinsi ilivyosetiwa hapa, utaona kabisa kwenye mita.
ome
Mita imehama imetoka pale ilipokuwa. Before ilikuwa na sound hivi.
ngwelela ono
Lakini after baada ya kuweka nani maslati, unaona kabisa imeanza kupush kwenda mbele huko.
niowele twanane
Sasa tunafanyaje hapa? Tutakuja tuwashe kwenye mastering hapa, afu baadaye tutaona. Tunaweza tukaweka maslati tu peke yake, tutaisindikiza na kitu ambacho kinaitwa limiter. Kuja tutumie limiter hii hapa ya kwenye Cubase.
Lubale
Kuna preset tutakuja tuitumie ya Dance Master hii hapa.
o lubale o
Tukiwe katika msimamo wa msawazisho tuupate.
Ebyamoni neine
Unaona imepunguza kwa inarudi sana huku, nikizima hivyo kwa inarudi ni hivi.
Yamoni neine
Inapiga huku mara moja afu inarudi sana huku.
Yamoni
Baada ya kuweka nani maximizer
neine Ijo amove mabe
inakuwa inarudi kidogo tu. Kwa hiyo hivyo ndivyo ambavyo unaweza kufanya mastering katika project yako.
Ijanga bieleo
Kama hujafanya vizuri kwenye mix, lakini kama hujafanya vizuri kwenye mix, hata kwenye mastering huwezi kupata matokeo mazuri. Kwa hiyo ukifanya vizuri kwenye mix, lazima kwenye mastering upate matokeo mazuri zaidi na zaidi. Kwa hiyo kule kuna kupush nani, tunaongeza mziki, power ya mziki, lakini pia tunasawazisha vocal ambazo zipo chini, milio beat ambazo zipo juu tunazivuta, tunazikutanisha katika sehemu moja, mziki unakuwa umenyoka.
Kamolya ombe lele nabona bukwa ale na ale.
Ukiangalia kwenye mita hii hapa nani ya kwenye nani equalizer hii hapa ya hawa Cubase, utaona kabisa kuna mungurumo ambao umezidi.
Kamolya
Kwa hiyo utafanyeje? Sisi tutaishusha hapa maximizer, tutaishusha chini. Tutaishusha hapo na hii mita nitaishusha na maslati nitaishusha hapa. Alafu nitaingia hapa kuja kuweka kitu ambacho kinaitwa EQ. Nitatumia EQ hii hapa ya Cubase.
Tumia EQ ya Cubase hapa, nitashusha. Haya, tutasikiliza kuanzia mwanzo huko afu baadaye tuone. Tachukua kipande kidogo tu hiki hapa nita export, lakini hiki hapa ndio kitatupa majuu tena kwamba kama kuna, okay, tuone kama mzigo wetu umejaa, kwa sababu nilikwambia kwamba nani limiter na maximizer. Maximizer inakusaidia kuvuta vocal ambazo zipo chini au beat ambayo ipo chini, sauti ambazo zipo chini kuzifanya ziwe zikutane sehemu moja na lakini pia ambazo zipo juu zikutane sehemu moja. Kwa hiyo kama nilivyokuambia, tukiangalia hivi wave ya chini na wave ya juu, utaona kabisa kwamba ya chini imeshiba, lakini ya juu haijashiba kwa sababu hapa haijapigwa mastering, okay? Hata kama ukisikiliza hapo utaona ipo chini, hapa ipo juu. Kwa hiyo hivi ndivyo ambavyo unaweza kupiga mastering muziki wako ukajaa. Unaona kabisa hapa kulikuwa na sehemu ambayo kuna mabonde makubwa, lakini ukiangalia huko ni vitu vimeenda kwa pamoja. Kwa mpaka pale sina la ziada, tukutane katika sehemu nyingine. Kama ni mgeni ambaye umeweza kunifikia kwa mara ya kwanza katika chaneli yangu, ningekuomba uweze kufanya vitu viwili vya muhimu. Kitu cha kwanza ni kusubscribe, lakini pia kitu cha pili ni kugusa alama kengele kujifanyia wepesi wa kuwa unapata taarifa kila nitapokuwa naweka video mpya kwenye chaneli yangu hii hapa. Lakini wanaotaka preset za mix zinapatikana kwa bei nafuu, wanataka software za production, wanataka kufanyiwa mix na mastering katika project zao, basi mnaweza mkinicheki kwa namba yangu inayopita hapo, au ingia katika profile yangu ya YouTube utakutana namba yangu mpaka nani link ya WhatsApp. Sina la ziada, tukutane katika sehemu zingine.